Na hili limedhihirisha kutokana na maisha yake. Ameishi akiwa very simple, mtu wa kawaida kabisa. Mimi naweza kusema hivi. Wengine wanaweza kusema mbona pale Msasani amejengewa nyumba na kule wapi Musoma Butiama kajengewa nyumba, lakini amejengewa, hajajenga hayo madude. Ilo dude la Msasani kilijenga chama nafikiri. Alafu kule Butiama walijenga wanajeshi, wakamkabidhi, akawaambia kwani mimi tembo jumba lote hili? Kwa hiyo ni kweli Mwalimu aliishi maisha ya kawaida na amekufa hivyo.
Ndio. Kawaida.
Tunamshukuru sana, maana angeweza kujilimbikizia mali kwa sababu yeye na angekuwa sasa sijui lodi sijui saa sijui nani kwa mali,
Kwa mali Si alikuta watu
na pengine asingekuwa nchi hii, pengine angekuwa nchi nyingine kabisa, kisiwani huko, angenunua kisiwa kizima cha kwake akajenga nyumba yake na watalii wanaingia.
Ndio.
Kusema mshukuru sana Mwalimu kwa swali hilo moja mliloniuliza, nimelijibu nafikiri.
I say, yani Bilea msikilizaji, Lupembe, kwa unatusikiza kwa faida yako, yeye ni katibu wa kwanza watatu
Watatu.
Kwa taarifa hizo, maana sisi tunaperuzi huku tunakutana na taarifa hizo wa Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini ni aliyeweza kuishi tunasema kwa karibu sana na baba wa taifa sana. Yani haya maneno unazungumza kama akivuta hisia hivi, kama anamuona hivi, kwa sababu maneno yote analiyasikia na yakayaona. Lakini vile vile nimeona hapa pia ulikuwa ni mwenyekiti wa wanaita Umoja wa Jumuiya ya Wanawake Nchi Huru za Afrika, PAWO, kwenye biography nimeona hapa.
Mimi ndio nilikuwa katibu mkuu wa tatu, lakini kwa kifupi ni kwamba wale wenzangu wawili waliishi kwa muda mfupi sana, kwa sababu tulianzisha UWT mwaka 62, 1962.
Oh. Ndio. Yeah.
Sisi tukaingia na 1963.
Okay.
Kwa hiyo wale wenzangu wawili walikaa kama mwaka mmoja.
Ndio maana wanasema wewe wa kwanza.
Ndio maana watu wanafikiri mimi ndio katibu mkuu wa kwanza.
Ndio wa kwanza.
Na nikakaa pale karibu miaka 4 na Mama Titi.
Ndio.
Kwa hiyo ujengaji wa UWT mimi ni kutoka siku ya kwanza, wakati tunaunganisha TANU Women Section na wanawake wengine walioteuliwa.
Sana.
Kwa hiyo mimi nikateuliwa. Kikao cha kwanza kabisa kuunda UWT nilikuwemo. Kwa hiyo ni kama mwanzilishi vile vile.
Oho, safi kabisa. Mwanzilishi.
Ndio.
Na ulikuwa karibu sana na muasisi ambaye mpaka leo yuko kwenye vitabu, msaidizi wake ni wewe Bibi Titi.
Mimi nilikuwa, Bibi Titi alikuwa bosi wangu. Na unajua kufanya kazi na Titi, kazi.
Ni mtiti.
Alafu nikaja kufanya kazi na Mama Sofia Kawawa.
Oh, ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo umehudumu takriban, ukiangalia hapo miongo kama mitatu sio?
Yaani mimi naona maisha yangu yote katika kazi nimehudumu katika Umoja wa Wanawake
I say.
kabisa, kwa sababu hata nilipoondoka walikuwa bado wale makatibu wakuu waliokuwepo wananiteua kuwa katika kamati zao throughout.
Ndio.
Na ndio kama unavyosema mpaka sasa tulipoanza chama cha PAO, Pan African Women Organization.
Power, yes. Ndio.
Hiki ni chama cha wanawake wa Afrika nzima ambacho kilianzishwa hapa hapa nacho.
Ndio. Na jengo hili harakati zilianzia hapa hapa nyumba hii.
Mwalimu alikuwa nafikiri hapa hapa bado wakati alikuwa hapa, lakini sisi tulifanyia mkutano wetu Karimjee kule pale Karimjee, na Bibi Titi alikuwa ndio mwenyekiti huyo huyo
Jengo hili. Ndio. Sawa. Wa PAO.
wa PAO, wa mkutano wa PAO, kuanzisha PAO ndio.
Katibu wa mkutano wa PAO, sawa. Sawa. Na katibu ulikuwa wewe.
Alafu Sikuwa mimi. Tuliteua mtu anayejua Kiingereza kidogo. Maana mimi Kiingereza changu kilikuwa kidogo low. Lakini wako waliozidi kidogo, waliotoka Makerere wale.
Ndio.
Unajua Tatu Nuru marehemu, Mungu amrehemu aliko.
Ndio.
Unamfahamu?
Tatu Nuru yupo, sisi tunajifunza kwenye story.
Alikuwa one of them. Na wengine katika mkutano mikuu, si unajua watu wanakuwa kwa matranslator na nini na nini.
Ndio.
Lakini mwenyekiti alikuwa huyo huyo Simba Jike, Bibi Titi.
Bibi Titi.
Ndio.
Simba Jike. Mwanamke shupavu.
Mwanamke alikuwa shupavu yule.
Shupavu sana.
Alikuwa mwanamke shupavu mwenye busara, ingawaje alizaliwa na wazazi wa kawaida tu. Na yeye mwenyewe amesoma mpaka darasa la 4 tu.
Ndio.
Lakini utafikiri mtu amesoma ana PhD huko kichwani kwake.
Makerere.
Ndio.
Sawa, sasa bibi, maana bibi yetu Bibi Lea, wakati tuna mwalimu yuko hapa, mko naye katika harakati hizi za kudai uhuru, moja ya kwamba misingi aliyoiweka kuhusu wanawake, ndio sasa hivi tunaona matunda yake. Tumepata makamu wa kwanza mwanamke, makamu wa rais wa kwanza mwanamke, na sasa tumepata rais mwanamke. Hizo harakati tangu miaka hiyo ambapo wewe upo kwenye harakati hizo za UWT, hiyo misingi ameweka Baba wa Taifa ambaye leo hii tunamzungumzia kuelekea uhuru.
Ndio.
Hebu tuambie hiyo misingi Kwa kifupi.
Kwa kifupi. Kwa kifupi sana ni kwamba UWT ni zao la TANU Women Section. Ilipoanza hiyo TANU, kule kukawa na wanawake. Na mshawishi mkuu alikuwa Bibi Titi. Kule alipokuwa kule wakaingia na wengine wasomi kama Mama Lucy Lameck, kama mnafahamu. Alikuwa ndio msomi kule na ndio alikuwa katibu wake kule TANU Women Section. Baada ya uhuru, kutokana na shughuli na jinsi wanawake walivyoshiriki katika kudai uhuru, Mwalimu akasema tuwaundie chama chao hawa wanawake. Wana maswali mengi, wana matatizo mengi, watayasemea wapi? Wawe na chombo chao cha kuweza kuwasemea. Na wanawake hao tusibague tukachukua wale TANU Women Section peke yake. Tuwachanganye wanawake wote, matatizo yao ni namna hii moja. Kwa hiyo kiwe chama cha kuweza kuona. Ndivyo ilivyoanza UWT. Na ndio maana Mama Titi tena akawa mwenyekiti. Na katibu mkuu wa kwanza alikuwa anaitwa Hana Kasambara. Wengi hawajui, history isife. Alikuwa Mama Hana Kasambara. Wa pili alikuwa Sara Nyirenda. Ndio nikaja mimi. Na ndio nimefanya kazi sana na Titi.
Nyirenda yule mmewe Nyirenda yule mmewe ambaye alipandisha bendera kwenye mlima Kilimanjaro, bendera ya uhuru.
Exactly.
Ndio mkewe ndio. Historia jamani iandikwe.
Na ndio nilikuwa hapa nasema kwamba kwa sababu wakati fulani ulikuwa unapuyanga sana wakati ukimtafuta bibi yetu hapa Bilea, amekurekebishia kidogo jinsi amenyosha, yani niseme maana ni kwamba kama ulienda huko kwenye Google, ina maana kuna urekebishaji, marekebisho.
Inatakiwa marekebisho mengi.
Jamani, waandishi mumtafute Bilea yupo.
Muandike tena.
Mapema kabisa iandikwe tena. Yeye anasema ni katibu wa tatu, sio wa kwanza kama ambavyo sisi tukigugu huko inatujia.
Ndio. Tunakutana nayo.
Na hiyo yote ni kwa sababu tu ya kwamba kama maelezo yake alivyoyatoa.
Yes, yeah.
Sawa, tutazungumza zaidi na Bilea, bado tunaye, bado tuna wewe mama yetu, bibi yetu, lakini tuendelee kukukumbusha kwamba jamani, ni kuelekea miaka 62 ya uhuru na tunakutana pale ambapo tumepatia uhuru.
Tulipopatia uhuru, tulipo hapa.
Tulipo na hifadhi hii hapa ya taifa ya TANAPA, wametuandalia vitu vizuri sana, na tukukumbushe zile hifadhi ambazo zipo katika kanda hii ya mashariki. Ama ukumbushe mwenyewe bwana Eti.
Ndiyo. Si yuko nani Mariam?
Yani kwa nini kuongelee?
Na alikuwa anaendelea.
Eti.
Atuambie kanda hii ya mashariki kunani na nini ndugu yangu. Disemba ndo hiyo. Tunataka kupumzika sie.
Disemba ndo hiyo na kumekucha, TUNAKUTANA TULIKOPATIA UHURU, ambako ni Ni tunapata ule mzunguko wa hifadhi zilizoko kanda ya Mashariki.
Ndio.
Tukianza na hifadhi kubwa kuliko zote Tanzania, Hifadhi ya Taifa ya Nyerere. Kuna hifadhi ya Taifa ya Mikumi, kuna hifadhi ya Taifa ya Saadani, tuna hifadhi ya Taifa ya Milima ya Udzungwa. Hizi ni hifadhi za taifa zinazopatikana kanda ya Mashariki. Lakini kuna vituo vya malikale vilivyokasimishwa TANAPA ambavyo vinapatikana kanda ya Mashariki, ikiwemo nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere ambapo ndio hapa tulipo ulipopatikana uhuru.
Ndio.
Na makumbusho ya utumwa inaitwa Caravan Serai ambayo inapatikana Bagamoyo. Na kwa leo mtaweza kusikia mengi kutoka Caravan Serai, mtaweza kusikia mengi kutoka Hifadhi ya Taifa ya Saadani, lakini kuacha kanda ya Mashariki tunao wahifadhi kutoka Kinapa, Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro, ambao nao wataeleza mengi kuhusu Kilimanjaro, mengi kuhusu kuelekea kileleni siku ya uhuru.
Asante sana Mariam, na kwa sasa hivi mimi na bashasha nataka kufahamu kuhusiana na Bagamoyo. Bagamoyo. Historia Bagamoyo pana historia yetu kubwa sana. Utumwa. Watoto wa leo wanajionea vipicha picha tu, hawaelewi. Hata wakienda pale kuna wengine anapita kuja kumuuliza hajaelewa kitu, kaona nyumba tu. Kidogo tupafahamu pale Bagamoyo. Karibu Nengai.
Ndio.
Karibu ndugu yangu tuweze kufahamu pale Bagamoyo, makumbusho ya hifadhi Caravan Serai.
Nashukuru, asante. Kwanza kabisa Bagamoyo ni mji wa kihistoria ambapo
Naomba nikubadilishie mic manake hapa ndo wasikilizaji huwa wanapapenda zaidi. Okay.
kwanza kabisa Bagamoyo ni mji wa
Ndio.